Kwa nini tuko Marekani?
Ooh, spicy.
Kuna kusudi Mungu alituleta hapa, na vitu vingi ambavyo tunajiweka ndani haviko vitu vinatufaidia.
Mm.
Tulitoka nyumbani kwetu, ndiyo sababu kulikuwa vita, ndiyo tulikimbia sababu tunatafuta kujiponya, lakini kikweli Mungu ametutawanya ulimwenguni ili atuposition, atuweke eneo tofauti, tufaidike, na tunapofaidika tukue faida wapi?
Mm-hmm.
Kwa nchi tulikotoka.
Mm.
Sikia nikuambie, hakuna mtu ambaye anaishi salama na vyema na vizuri isipokuwa kwao.
Mm.
Ukiwa nchini ya kigeni bado uko mgeni, hata ufanye miaka 100 utakuwa mgeni.
Mm.
Mfano nitakupatia ni huu. Wengi wetu ambao tumefika hapa Marekani, wamoja wana miaka 10, wengine wana miaka 20, wengine miaka 30 ama zaidi, na ambao wamepata hata uraia wa nchi hizi, wanakuwa wa citizens wa nchi hii. With your citizenship in your hand, wangali wanakuita nani? African immigrant.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hiyo kitu kitufanye tufikiri. Kwa hiyo uko an American citizen, lakini wakati wanakuuliza kila siku, where are you originally from? Hata umwambie kwamba tuko New York, unamwambia niko Des Moines, natoka Des Moines, Iowa. Hapana, anakuambia where are you originally from?
Where are you originally from?
Kuna mmoja ambaye aliniuliza vile na mimi nikamuuliza, and where are you originally from? Akasema, no, me I'm from Michigan. Nikamwambia, no, you never came from Michigan. The last time I know, Michigan was a land of Indian Americans.
Right.
And it was not a land for white Caucasian. So, oh, that's what you mean. Nikasema, oh, my grandparents came from Germany.
Not.
Nikamwambia, okay, that's what I want to hear. So inakuwa kama kile kitu kinatuhusu sisi tu wa Africa ambao bado tungali na intonation. Because I hear you have an accent. Shida yetu ni hiyo. Na tujaribu kuelewa hilo jambo ni kusema kwamba wakati wote that thing is being said, iko nataka kutuambia kwamba we have a place where we belong, na ambapo accent yetu haitakuwa shida, sababu tuna belong na ni kwetu.
Mm-hmm.
Na tukielewa hicho kitu tutajua kurudi na kuenda kujenga kwetu.
Mm-hmm.
Mungu ametuleta huku kwa kusudi, tutimize lile kusudi. Ametupatia opportunities tuweze kuishi nyumba za magorofa, tuweze kuishi nyumba zilizo na umeme, tuweze kuishi katika nyumba zilizo na maji, tuweze kuishi katika nyumba ambazo ziko na vifaa vyote, tuweze kutumika na kupata pesa ya kuwa na gari, kuwa na nyumba, kuwa na mortgage, kuwa na equipment zote ambazo zilizoko. Then what? Sababu tulijua tuko American? Hapana, kuna mahali tulitoka. Na kitu kingine, ile nchi ambayo tulitoka, kwa nini ina vita? Na wengi wa vijana wetu hawajue hilo jambo. Hiyo nchi tumetoka ndani iko na vita sababu ya mali iliyoko katika udongo wake. Mungu ameweka utajiri mwingi wa madini katika nchi ya Congo, na zile wanaita strategic minerals zinapatikana ulimwenguni, zinapatikana in more than 50-60% ya tap mbalimbali ya hizo minerals zinapatikana wapi?
75%.
Nchini Congo.
Mm-hmm.
Ndiyo maana tuko kwa vita ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tuko na rich country, lakini tunakuja kutosheka na marupurupu na macrumbs zenye zina fall from the table ya wale walioiba mali kutoka kwetu. So we are here tusome, tupate education, tukuwe prepared na turudi kwetu.
Kwa hiyo vijana wote hatuwezi kuwa wanani waimbaji tafadhali.
Ninamalizia kusema hiki. Wengi wenu wameturn to become a true Congolese hizi siku mbili, sababu Leopard imewafanya mutani kukuwa wa Congolese.
Ah.
But I want you to understand that though you may be born in Tanzania, or you may be born in Zambia, or in Zimbabwe, or in South Africa, or in Malawi, ama in America, napenda ujue jina nchi yako, nchi ya baba yako, nchi ya babu yako, nchi ya mama yako, nchi ya wazee wako ni Congo.
Okay.
Na haitakuwa Congo sababu Leopard na win. Leopard win ama win. Ipate African Cup of Nation ama isipate, lakini nchi yako ni Congo, na tusapoti Congo, to stop Sorry kusema, to stop stupidity ya wanakuuliza wanasema I'm from Tanzania. You are not from Tanzania, sababu wa Tanzania hawakupendi na hawakukubali na hawakubali hata ununue kiwanja Tanzania.
Yo. Okay.
You can't even have an idea Tanzania.
Mmeisikia kutoka kwa pastor.
Tuwe wazi, tusemane kweli. Hata rais wa Tanzania, with all the respect I have for this lady, I respect her and I respected Magufuli before her. Lakini kweli ni and I respected Julius Nyerere mbele ya wao wote. Lakini kitu kimoja ni kweli kusema the Tanzanian are protecting their land.
Ni yabo.
Kama vile gisi wa Congolese wanastahili kuprotect their own land. Kwa hiyo tufikiri hicho kitu. Tusiuze nchi yetu sababu ina shida siku ya leo. And mark my words, by the end of 2028, Congo will become a place ambako watu wengi watatafuta kurudi. Mark my word, by the end of the term ya Felix Tshisekedi ya 2028, Congo is gonna change. A new government is coming ambayo Mungu ameandaa na ameweka pembeni. And that government is gonna change that country. Watu watatafuta visa za kuingia Congo. Kwa hiyo mkatae Congo leo, lakini kesho vile mnaona surprise ya Leopard, ndio vile vile mtapata surprise kesho.
Okay. Tunaisubiria aisee.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, msingoje kusubiria, tuende pamoja tuanze kuijenga, na Mungu atubariki.
Oh. Okay. Swali ya pasta ya mwisho, kwa nini tumekuja Marekani? Hiyo swali nimeipenda, tutakuacha na hiyo siku ya leo. Kwa nini tumekuja Marekani? We kijana ambaye akili zako sijui umeziweka wapi, umechukua lawama zote umewekea mama yako, ukawekea baba yako, ukawekea hao. Jilaumu kwanza peke yako, jiulize wewe unafanya nini? Kwa nini tulikuja huku? Nasikiaga kuna wazee wanasema eti oh, tumekuja Marekani kuokoa Marekani. Mmekuja Marekani kuokoa Marekani wakati missionaries wa Marekani ndo wamekuja Afrika wakawaokoa nyie. Hapo tunajiconfuse kidogo, lakini tusijiconfuse, tujiulize tumekuja huku kwa nini? Mungu ametutuma huku na malengo, sio malengo ya kusema eti kwamba tuwaletee neno. Neno wanalo na neno limewasaidia kujenga nchi yao na kuwa mpaka hivi jinsi walivyo leo, japokuwa kwamba wanafanya vitu ambavyo haviendani na Mungu, but at the same time sio eti kwamba Marekani hawajui Mungu, anamjua Mungu. Na sisi nao Mungu wetu, na vile tunavyojifunza katika makanisa na vile tunavyojifunza mashuleni na vinginevyo, ni kitu gani tutakifanya ili kuisaidia nchi yetu kule nyumbani ambapo tumeacha? Na kama we mwenyewe first of all, kama pasta alivyosema, uamini na ujitambui kwamba wewe ni Mkongomani, unaanzaje kuijenga nchi ambayo uamini kuwa, you know? So jiulize umekuja huku kwa nini? Ndio swali tutakuacha nayo. Fill in the blank, utuambie kwenye comment section. Kwa siku ya leo tumeishia hapo kabisa, mje mara tena. Thank you guys for watching. Please like this video, comment, and overall subscribe. Go ahead and follow us on all of our other social medias. We are on Instagram, Facebook, TikTok, and YouTube. Please do not leave without subscribing. I'm done. Much love from Emo Talk.